Kujiandaa na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu, msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi amevihadharisha vyama vya siasa kuzingatia sheria ya gharama za uchaguzi, akisema kuwa chama kitakachokiuka sheria hiyo kinaweza kuwasababishia wagombea wao matatizo. Jaji Mutungi ametoa tahadhari hiyo mjini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema ofisi yake imebaini kuwepo kwa ukiukwaji wa sheria unaofanywa na baadhi ya vyama katika mchakato wa uchaguzi unaoendelea kwa hivi sasa. Mwandishi wetu Catherine Nyoni anasimulia katika taarifa hii.
Wakati vyama vya siasa vikiendelea na mchakato wake wa kupata wagombea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani hapa nchini, msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi anajitokeza mbele ya waandishi wa habari kuzungumzia masuala kadhaa yanayohusiana na uchaguzi. Jaji Mutungi anavitaka vyama vya siasa na waandishi wa habari kutii sheria ya gharama ya uchaguzi ya mwaka 2010 na pia waandishi wa habari kutambua nafasi yao katika jamii.
Wanasiasa wasipuuzie utii wa sheria hizi kwa sababu zitawaathiri nje na ndani ya chama. Mgombea yeyote au mwanachama wa chama chochote atakapopuuzia kuzingatia sheria hii, anahatarisha nafasi yake ya kugombea au anahatarisha nafasi yake ya kuteuliwa ndani ya chama chake.
Jaji Mutungi pia ameviagiza vyama vya siasa kuacha kutoa mafunzo ya kijeshi kwa wanachama wake.
Ninatambua kwamba vyama vingi ukiviuliza sema hapana, sisi hatuna jeshi, lakini ushahidi wa wananchi ni kwamba matukio yanayofanywa ni ya kiuhalifu na mafunzo yanayotolewa kwa vikundi hivyo ni kabisa ya kijeshi. Sasa tunachotafuta hapa nini? Na tukijua kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi, alafu kila mtu anaimba swala la amani, alafu kuna makundi yanayotayarishwa mithili ya majeshi ya msituni, alafu tunachekelea tumekaa kimya. Hili nimeona niliseme kwa Watanzania wote, hiyo amani tunayoizungumzia, mbona matendo ni matayarisho ya kujiandaa na vita vya msituni?
Kisha akawageukia waandishi wa habari.
Nyinyi kama waandishi wa habari mtambue nafasi yenu ni muhimu sana, kwa sababu mna uwezo wa kupotosha au mna uwezo wa kuelimisha jamii. Kwa hiyo ninachosema muda huu tuiache demokrasia ndani ya vyama ifanye kazi yake.
Catherine Nyoni, TBC, Dar es Salaam.